Mambo vipi wadau wa cryptocurrency na investment na finance kwa jumla. Leo kulikuwa kuna good news kuhusu crypto, na kwa hapa nchini nafahamu watu wengi walikuwa wana hold ile cryptocurrency inaitwa Pi. Walikuwa wana mine kwenye simu zao kila siku, ukiamka una turn on your phone unaendelea kumine hizo crypto kwenye simu yako. Sasa Pi imekuwa listed kwenye baadhi ya major exchange za crypto duniani ikiwemo Pionex, Bitmart na OKX. Sasa hii ni taarifa njema, na tukiangalia ikishakuwa listed tunaona thamani kamili ya Pi ukicompare na dola. Sasa hii ni good news. Kwa mfano uko na hold nani kwa miaka 4 iliyopita uko na hold hizo Pi, uko na mine kila siku, almost itakuwa zimefika 2000 na kuendelea juu. Ni okay, kwa sababu tayari zina real value katika real money. Watu wengi sasa hivi mtakuwa mna pesa zaidi kuanzia milioni 10 kuendelea in case uko na hold for certain period of time. Lakini kabla ya kuangalia thamani ya hizi crypto kwa sasa, hebu tuende kwenye tuangalie thamani yake katika Coin Market Cap kwa sasa ina worth kiasi gani. Sasa andika, fungua Google, andika Coin Market Cap. Coin Market Cap itafunguka, utata click ya kwanza inayokuja. Utaangalia, utaona cryptocurrency ya kwanza inafahamika ambayo ni kubwa, popular zaidi ni Bitcoin, lakini tukishuka chini kabisa tunaona namba 11 tuna Pi. Pi ina thamani ya 1.9, almost 2 kwa sasa. Maana yake market cap yake ni kubwa kiasi kwamba imewezesha hii kurank namba 11 ikazipita cryptocurrencies zingine zote zilizokuwa zina exist. Unaona hizi hapa ziko for years, almost 6 7 years, lakini Pi imekuwa listed recently kwa sababu tayari ina market cap kubwa, tayari imepanda hadi namba 11. Kitu kizuri zaidi kuhusu hii kuwa namba 11 ni kwamba imefika namba 11 ikiwa na 1.9, almost 2, lakini hali ya kwenye crypto market iko mbaya. Iko mbaya tu, tumejuaje kwamba iko mbaya? Ukiangalia Fear and Greed Index, hii ni indicator ambayo inatusaidia kujua environment ya market ya soko la crypto kwa muda fulani specific iko kwa namna gani. Sasa scale ikiwa imelala zaidi kwenye upande wa fear, maana yake asilimia kubwa ya watu wanazo hold hizi crypto wako wanaziuza, wana sell. Asilimia kubwa ya watu wana sell. Watu wengi wakisell, hii indicator inashuka kwenye fear. Asilimia kubwa wakiwa wana buy, asilimia kubwa ya watu wakiwa wana buy, hii itabadilika, itakuja kwenye upande wa green, itakuwa greed, kwamba watu wengi wana hold. Sasa regardless kwamba soko la cryptocurrency liko na hali mbaya, lakini Pi imeweza kuwa na kushika namba 11 na inaweza kuwa na thamani hii ni sign nzuri kwamba kuna chance kubwa ya Bitcoin ikifika ikirudi kwenye dola 90,000, 100,000, na thamani ya Pi pia itaongezeka. Kwamba hii Pi ni moja kati ya crypto zingine ambazo wengi wanaziita shitcoin, lakini huwa zinaongozwa na jinsi Bitcoin ina behave. Bitcoin thamani yake ikipanda na thamani ya cryptocurrency zingine ndogo ndogo huwa zinapanda. So Pi imeanza na 1.9, tayari iko juu. Bitcoin ikipanda manake itakuwa juu zaidi. What tunacho expect kwa sasa ni kwamba ikija kuwa listed kwenye Binance, thamani ya Pi itaongezeka maradufu na itaweza ikafikia tatu kuendelea hadi tano. So what tunachokisubiri kwa sasa ni Pi ije kuwa listed kwenye Binance, na ikifika kwenye Binance tuna expect kuanzia price ya tatu na kuendelea. Kwa taarifa nyingine kuhusu crypto, kuhusu Binance, kuhusu Bitcoin, hebu follow channel hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mawazo yako chini kwenye video hii. Kama una swali au una suggestion yoyote unaweza ukasema. Kuna community hii iko tuko nayo tayari, unaweza ikashare mawazo yako. Asanteni.